Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kukaribishe ndugu mtazamaji na msikilizaji tena kwa wakati huu tunapoenda sasa kwenye sehemu ya pili ya somo linalosema Mungu hatatupungukia wala hatatuacha. Siku ya leo natamani sasa nilete sehemu ya pili ya somo hili. Kuna baadhi ya watu nadhani mtakuwa mmesikia lile somo la kwanza linalosema Mungu hatatupungukia wala hatatuacha, sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tutaenda leo kutafakari katika kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 5 na wa 6. Waebrania 13 mstari wa 5 na wa 6. Tutaenda kutafakari hapo habari njema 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 ya Bwana, njema ya Injili. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya siku hii ya leo tena. Tunatamani kutafakari neno lako ya kwamba Mungu hatatupungukia wala hatatuacha. Wewe ambaye hautatupungukia wala hata hautatuacha, ahadi yako hii ni ndio naamini. Tufunulie sasa yaliyo mapenzi yako sasa. Unajua yote tunayoyapitia katika safari ya maisha. Hebu tufunulie na tujue namna ya kuenenda kwa hekima na akili na kwa ufahamu. Katika jina la Yesu, amina. Katika kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 5 na wa 6 kuna habari njema hapo. Kama uko katika eneo ambalo una uwezo wa kuangalia Biblia yako, iwe ni kwenye simu, iwe ni kwenye hard copy nyumbani, una uwezo wa kufunua hapo, ndio utakuwa na somo letu hili. Hii ni ahadi. Ni ahadi ambayo mwanzoni ilitolewa kabisa kipindi ambacho Yakobo anaondoka kwenda kwa Labani, anamkimbia ndugu yake. Na kweli Mungu hakumpungukia kule alikokwenda na kumwacha. Baadaye tunakuja kuiona kwa kina Musa pamoja na Yoshua kama masomo yale yalivyopita. Na kwa baadaye tunakuja kuona kwa Daudi katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. Nitaisoma kwa baadaye hata hapa leo. Lakini pia baadaye tunamwona Yesu mwenyewe anasema hata tuacha hata ukamilifu wa dahari katika kitabu cha Mathayo, nacho nadhani nitakisoma leo. Kwa hiyo Mungu hajawahi kuacha watu wake. Binadamu wana uwezo wa kukuahidi mambo mengi. Tutakuwa pamoja nawe bega kwa bega, usiogope. Lakini likitokea la kutokea, wengine hautawaona hata kwa tochi. Nakumbuka baba yangu aliugua pindi fulani sana, na nyumbani kulikuwa kuna kuja wageni. Unajua sisi nyumbani baba yangu alikuwa mkarimu sana na mama yangu. Kwa hiyo wageni walikuwa wakosekani pale, na unajua makabila yetu haya ya Afrika, baba alikuwa kidogo ana kauwezo pindi hiyo. Watu walikuwa wanakuja wengi. Ukiona kauwezo unapata wageni wengi hata wa ukoo na familia na ndugu na hata majirani na marafiki. Lakini alipougua, wale wote waliokuwa wanamtia moyo, tuko na wewe mzee, tuko na wewe, tuko na wewe. Ilipokuwa serious kabisa, akawa ni wa kitandani tu miaka. La. Yaani hata wale wa mule mule tu ambao tulikuwa tunaishi nao maeneo ya karibu hapo kilomita 1 2 hawakuonekana. Mzigo ukawa ni wa wale tu ambao ni wanafamilia. Kwa hiyo yawezekana tushawahi kuambiwa na watu, tuko pamoja na wewe, usiogope, tuko bega kwa bega na wewe, wewe ni rafiki yetu. Lakini likitokea la kutokea umuoni hata mmoja. Wote wanaondoka. Lakini Mungu huwa haondoki. Mungu huwa anakuwepo. Kusoma katika kitabu hiki cha Waebrania 13 mstari wa 5 na wa 6. Biblia anasema hivi: msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini?
Wapendwa, katika dunia hii mahitaji ni mengi. Kuna watu wanatafuta ada, kuna watu wanatafuta chakula, kuna watu wanatafuta nguo, kuna watu wanatafuta waume, wengine wanatafuta wake, kuna watu wanatafuta kuwa na kazi, kuna watu wanatafuta vitu mbalimbali, wengine wanatafuta kuponywa, wengine wanatafuta ajira, wengine wanatafuta shughuli nyingine za ujasiriamali. Mahitaji ni mengi duniani. Bwana anasema usiogope. Yeye ndiye yuko pamoja nawe, ana uwezo wa kukusaidia. Je, una mahitaji gani katika ulimwengu huu? Je, una mahitaji gani katika familia yako? Bwana anasema sitakupungukia na wala sitakuacha. Sitakupungukia na wala sitakuacha. Sitakupungukia na wala sitakuacha. Lakini katika mambo hayo yote kuna kakipengele anaanza nako ya kwamba msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo. Siku moja utakuja kuangalia kitabu cha Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 10. Anasema pia fedha ni fedha, saa nyingine ukichukulia vibaya inakuwa sasa ni chanzo cha dhambi za kila namna. Kwa kumaanisha ulizike na ulicho nacho. Hapa anasema msiwe muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kumaanisha Mungu uliye naye akikubariki kwa 1000, ukipata ukiwa na yeye kihalali, mshukuru. Kesho na kesho kutwa ukipata 10,000, anajua na yeye utaendelea kumshukuru. Kesho na kesho kutwa ukipata laki, utaendelea kumshukuru. Maana hata hivyo fedha huwa hazina mwisho. Leo hii kina Bill Gates bado wanatafuta hela na ni matajiri wakubwa duniani. Ukipata laki utatamani upate milioni, ukipata milioni utatamani upate milioni 10, milioni 10 utatamani upate mabilioni ya hela. Sasa anachotamani, kila anachokupatia mshukuru, usilalamike. Kuna watu wameumbwa na wana miguu miwili, wana mikono, wana kichwa, wana macho, hata sio vilema, lakini bado wanamlaumu Mungu. Bado wanamlaumu Mungu. Kuna watu Mungu aliwapatia elimu nzuri, lakini bado ukikutana naye anakusimulia ni shida tu, tabu. Sasa Mungu mwenyewe ndo anajua kwa shida hizi zinazopitia, sijui tu. Yaani amesahau yale Mungu anayomtendea. Ndio maana anaanza kwanza kwa kusema kwamba tuwe radhi na vitu tulivyo navyo, maana yeye mwenyewe amesema sitakupungukia wala sitakuacha. Tusiwe na tamaa. Unajua tamaa, amri ya 10 anasema usitamani. Tamaa ile ya kupitiliza na kusahau kile Mungu alichokutendea huwa sio nzuri sana. Kwa hiyo Mungu yeye bado anatupatia mahitaji, bado ametulinda toka tukiwa wadogo mpaka leo. Ndiye Mungu ambaye uhai huu tulionao ni wa kwake. Anasema tumshukuru yeye. Biblia inasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na tumshukuru kwa kila jambo. Tumshukuru kwa kila jambo. Na sasa niingie kwa undani zaidi nikutie moyo ya kwamba huyu Mungu ambaye amekupatia uhai, huyu Mungu aliyekuumba kwenye tumbo la mama yako na ukaja hapa duniani, ukuja kwa bahati mbaya, yeye ndio aliyekuleta. Huyu Mungu ambaye saa nyingine wewe ukiangalia mazingira ya kwenu ukaona ya umaskini, ukaona yafai, ndiye Mungu ambaye amependa utokee huko, lakini anakuwazia mema. Ni Mungu ambaye malengo yake ni makubwa sana kwako na anataka uwe mshindi. Katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6 anasema wewe usisumbuke kwa neno lolote, bali kwa kusali na kuomba haja yako na ijulikane mbele zake. Sasa ukianza maneno ya kwamba Mungu huenda asikii maombi yangu wala nini, hapo ndipo unapokosea. Lakini ukimuomba Mungu, ukaweka imani kwake, ukaendelea kumtumainia na ukahesabu baraka zake. Kuna kawimbo fulani wanasema hesabu baraka za Bwana jinsi alivyokutendea, hesabu baraka zake. Na unaendelea kuomba na kumshukuru Mungu na kuendelea kuweka mahitaji yako, maana anasema haja zako na zijulikane mbele za Bwana. Yeye atafanya moja baada ya jingine. Na Mungu yuko hivi. Mungu sio wa shortcut way. Mungu anafunua nuru ndogo ndogo kila kukicha. Sio ile ya kwamba umelala umeamka tayari ni tajiri, umelala umeamka tayari umefanyiwa kitu kikubwa unachokitaka. Hapana. Mungu leo atakufanyia hicho kitu kwa sehemu, baada ya mwezi anaendelea kufanya, baada ya wiki anaendelea kufanya, baada ya siku anaendelea kufanya, baada ya muda kadhaa anaendelea kufanya. Siku ya siku hatimaye nuru inakuwa kubwa na lile unalolihitaji unaliona. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Kwa hiyo haja zako zijulikane mbele za Bwana. Lakini ukisoma katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33 anasema, tafuteni ufalme wa Mungu nayo mengine yote mnayoyataka mtazidishiwa. Kwa hiyo na ndio maana anasema tuwe radhi na vitu tulivyo navyo. Hata kama umepata 1000 una uwezo wa kuitolea zaka na sadaka, maana ile zaka ni ya Mungu, fungu la 10. Na hii nadhani kwa dini zote watu wanafahamu, iwe ni Ukristo iwe ni Uislamu. Lakini kwa Wakristo ni vyema utoe fungu la 10, angalau ikiwezekana kila wiki unapeleka kanisani. Hapo sasa umeridhika, na hata kama kile kidogo ulicho nacho, kama yule mama aliyetoa senti 2 unapeleka kanisani, na hapo Mungu atajua huyu mtu anajua niko pamoja naye, hata kwa kidogo nilichombariki amekitoa, basi ana uwezo wa kubarikiwa kwa kikubwa na hicho pia akakitoa. Saa nyingine huwa tunakuwa na wasiwasi, ndio maana ile fungu linasema msiogope hata kupungukia wala hata kuacha. Ondoa wasiwasi, ondoa mashaka, ondoa hofu. Hofu, mashaka na wasiwasi juu ya mengi yanayoendelea duniani yanafanya imani yako ipungue mbele za Mungu na uone kana kwamba Mungu akusikii. Mungu yeye huwa anatusikiliza kila wakati. Katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 20, yeye alisema, alikuja kwa wanafunzi na akawaambia, na mimi nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Maneno hayo yapo kwangu, yapo na kwako pia, ya kwamba yeye yuko pamoja nasi. Usiogope, usiogope, atakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari na atatusaidia. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile 28 mstari ule wa 20, Daudi alimwambia Sulemani mwanawe juu ya lile lengo ambalo aliyokuwa nalo la kujenga hekalu pamoja na kujenga mazingira yale ya ikulu. Yeye alijenga ikulu akawa anaenda kwenye kuikamilisha, lakini bado akawa na njozi ya kujenga hekalu huyu Daudi, na Mungu mwenyewe ndiye aliyekuwa amemwambia ajenge. Lakini Daudi anamuita mwanaye Sulemani na kumwambia hii ahadi ya kwamba ajalishi tunaona kana kwamba mambo hayaendi na yanaenda polepole, lakini Bwana hatatupungukia. Mimi ninakufa ndiyo, lakini hii njozi tukiendelea kumtumainia Bwana, Bwana ataifanikisha, maana tayari tumeshamshirikisha. Kisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 20, anasema maneno haya: Kisha Daudi akamwambia Sulemani mwanawe, uwe hodari, uwe hodari, mwenye moyo mkuu, ukatende hivyo, usiogope wala usifadhaike, wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wa Bwana Mungu, Mungu wangu yu pamoja nawe, yeye hatatupungukia wala kutuacha, hata itakapomalizika kazi yote ya huo utumishi wa nyumba ya Bwana, yani ile kanisa lililokuwa linatengenezwa. Mpendwa, usiogope. Iwe ni malengo ya ujenzi wa nyumba, iwe ni malengo ya chochote ulicho nacho, kama umemwambia Bwana, nikutie moyo, usiogope. Hata katikati ya yale ambayo wewe unaona ni giza mbele, huoni nuru, unachanganyikiwa, Bwana yeye anayafahamu. Usiogope. Narudia tena, usiogope. Na mwanadamu atakutenda nini? Msemo wa Paulo, mwanadamu hawezi akakutenda lolote. Usiogope wanadamu, usiogope maneno ya watu, usiogope chochote kile ambacho kinakuja katika sura ya kukatisha tamaa. We mwambie Bwana, mtazame Bwana, yeye ndiye msaada wako. Biblia inasema wao watakuja na magari na silaha za kila namna, lakini sisi tunajivunia jina la Bwana. Bwana yeye hatakupungukia, Bwana yeye hatakuacha, Bwana yeye atakuwa pamoja nawe. Mungu akubariki sana unapotafakari hivi na kuchukua hatua. Mungu akubariki na imani Na imani, ukiweka imani kwa Bwana, ushindi utauona, furaha itakuwa ni hakika, amani utaiona, na wewe mwenyewe utakuwa baraka kwa watu wengine. Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu, amina. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mtoto wako aliyesikiliza somo hili sehemu hii ya pili. Endelea kumtia moyo, songe mbele zaidi katika imani, aendelee kutumainia wewe na usimpungukie katika kila wakati. Na wewe usiyetuacha na imani hautamuacha, na imani utamtendea na kujibu maombi yake na kumtimizia haja ya moyo wake. Wale wagonjwa waponye, wale ambao hawana ajira wapatie ajira, wale wanaotaka wachumba wapatie wachumba, wale ambao ndoa zao zina changamoto ingilia kati ndoa zao na kuwapa amani. Wale ambao imani zao ziko mbali na wameenda mbali, wametenda dhambi, warejeshe sasa. Watu wakabatizwe katika vituo mbalimbali vya kanisa, na hatimaye Yesu akaifikirie toba na kufanya toba ya dhati, na hatimaye siku utakapokuja wasipate tu vya duniani hapa wakakosa uzima wa milele. Siku utakapokuja wewe miongoni mwa watu watakaolisi uzima wa milele. Asante kwa sababu umesikia na utatenda, katika jina la Yesu, amina.